Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye video yangu na PASCO KABOMBE tupiga story namna ambavyo ameona draw ya robo finali ya kombe la CRDB Federation Cup, lakini pia kubwa zaidi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kwa maana ya Jumamosi kutakuwa na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Brother, uko vizuri?
Mimi niko sawa, hongereni kwa kazi nzuri, mmoja kati ya watu ambao mnafanya vizuri sana. Binafsi nawafuatilia. Ni mtazamaji wenu, huwa siachi kupita pita kule. Najua sema elimu haina mwisho na kujifunza sio lazima kwa walimu. Hata kwa wanafunzi wengine ambao kidogo umewatangulia madarasa unaweza karudi ukajua okay. Kumbe hii ni A kubwa iko hivi na miguu miwili na A ndogo ina mkia. Unakumbushia enzi zako na ulivyokuwa madarasa ya chini. Kwa hiyo ni nafuatilia na mnafanya kazi nzuri, hongereni sana.
Asante sana. Tumeshuhudia kuona draw ya robo finali. Tumeona Young Africans wakicheza na Tabora, tumeona Azam na Namungo, tumeona Coastal Union, tumeona Geita Gold na Mashujaa. Ilikuwa ni draw namna gani na namna unavyotizama ushindani kwenye hii robo finali, ushindani namna gani?
Utakuwa ni mmoja ushindani mkubwa sana. Na imekuwa na maajabu yake kila mwaka. Ukiacha mwaka wa kwanza wakati narudi ile 2015-16 ambao finali walicheza Yanga na Azam, na ukaacha ile 2021 ambao Simba na Yanga walicheza Kigoma. Baada ya hapo katika misimu 8 ambayo imepita, maana huu ni msimu wa 9, finali imekuwa na maajabu yake. Yaani wanaokutana finali yani ni tatu tu. Finali moja ya Simba na Yanga, Yanga na Azam, na Azam na Yanga ile ya last year ambayo ilifanyika Tanga. Tofauti na hapo hiyo misimu mingine yote mitano unaona kumekuwa na surprise. Simba mara amecheza na Namungo ambao ndo walikuwa wageni kwenye ligi. Kuna finali walicheza Mtibwa na Singida. Azam kacheza na Lipuli, ndo msimu wanashuka daraja lakini ndo wamecheza finali. Kwa hiyo kuna maajabu yake kwenye kila hatua. Sasa hii ya robo finali hii uzuri kwamba wote wamebaki ni wa Premier League. Lakini Premier League ambao wote wanajuana, wamefahamiana, wengine wameshacheza mpaka michezo miwili. Kwa mfano Azam na Namungo tayari wameshakutana michezo yote miwili, kwa wanafahamiana na kila mmoja ameshashinda kwa mwenzake. Kwa hiyo japo Azam watakuwa nyumbani sio guarantee kwa sababu kwenye ligi walifungwa pale pale nyumbani kwao magoli 3.
3-0.
Kwa hiyo hiyo haikugarantii kwamba Azam watakwenda, japo hawatakubali na wenyewe kuishia kwenye hatua ya robo kwa sababu ya kikosi chao na ukubwa wa timu yao kwenye jina, kikosi, uwezo bado wako vizuri, lakini Namungo na wenyewe wamedhihirisha kwamba wanaweza wakashinda popote. Kuja mechi ya Coastal Union na yenyewe inajulikana, wa Coast moja kati ambao kama watavuka robo sidhani kama hatutakutana nao fainali.
Mangush
Yaani Coast usiwache wakachanganya. Wakichanganya wale watu wa Tanga huwa wana umoja wa ajabu sana. Yaani wanaungana hata kama wazungumzi wataungana, wakishashinda alafu baadaye ndo watakuja wataambiana nini walikosea huko kwenye mambo mengine ya ligi. Lakini moja kati ya timu ambayo inabidi pia uitazame kwa tahadhari. Lakini surprise kubwa mimi naiona kwa Ihefu. Kikosi cha Ihefu bwana, ukiangalia watu walioko pale, watu wa kazi, wale wachezaji kweli ujue.
wanatishia.
Yaani wale wachezaji wa Ihefu, yaani wale wachezaji wa Ihefu ukiwavua zile jezi zao ukawavalisha za Simba au za Yanga au za Azam, hakuna mtu huwezi kuona tofauti yoyote.
Na umesema hii ni mechi kweli.
Kwa kweli ni kikosi ambacho kimeimarika, kimekaa sawa sawa. Na unajua mtu kama Mecky Maxime akiamua jambo lake na yeye pia kama kocha. Kwa hiyo watu ambao mimi nawatarajia kufanya maajabu ni kwa sababu unajua watu wengi wanaona kama Azam na Yanga wameshapita. Lakini mimi naona Ihefu wanaweza wakafika mbali.
Sawa. Turejee kwenye dabi ya Kariakoo. Tumeona dabi inaenda kuchezwa Jumamosi. Yanga ameanza hamasa zao na Simba wao wameamua kwenda visiwani. Kwa experience yako, hiki wanachokifanya Simba na Yanga kwamba wewe ukiwa na mechi yako basi mimi si mdomo, wewe ukiwa mechi yake basi na mimi si mdomo, inanogesha na dabi ama wanakosea?
Mechi ya Simba na Yanga hata usipo wote mkanyamaza, uwanja utajaa. Yaani ijulikane tu kwamba Simba na Yanga wanacheza. Nyinyi maafisa habari wote wanyamaze, wakae kimya. Hiyo mechi bado ni mechi kubwa, bado watu watajaa. Cheto, njoo nikusalimie mdogo wangu. Huu mdogo wangu, njoo basi. Huu ni mdogo wangu anaitwa Cheto Njedengwa. Timu za Karugira.
Wafanyia yani uko poa?
Timu mambo. Shwari.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, uonekane juu.
Haya bwana. Nipo. Mji huu nimerudi.
Ikifika kipindi cha dabi, huyu ndo anaonekana kwenye TV kuliko mtu yoyote humu ndani.
Nilikuwa kwenye uzazi. Sasa hatimaye nimerejea.
Tupo dogo zako.
Tutaonana.
Mapambano yanaendelea.
Hongereni na mimi naona.
Na akiachika namrudisha kwenye uzazi tena mimi.
Na
Dadangu nataniana kazini hapo. Jioni.
Tumemaliza. Nimo kwenye grupu. Nimo. Tutajadili. Umeona bwana, ni dabi ambayo kwa kweli kila mmoja anatamani kushinda. Ni mechi ya heshima. Ni mechi ambayo ukimwambia mshabiki wa Simba au Yanga achague kati ya ubingwa na kumfunga mtani, wala hawezi kufikiria. Yaani hachukui muda kwamba afikirie. Hapana. Moja kwa moja anakuambia bana, sisi ubingwa tukose lakini tumfunge mtani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hadhi hiyo kubwa kuliko kikombe cha ligi yenyewe. Yaani mtu kama amekupiga nje ndani hata uchukue makombe yote ya nchi hii. Yaani hata angekuwa 10 wewe umechukua yote 10, lakini kwenye kila mchezo ukienda jamaa anakupangusa. Yaani watu hawakuelewi. Kwanza mashabiki wanaweza kukataa uongozi. Haiwezekani tunashinda makombe yote alafu sisi tunafungwa na huyu. Haiwezekani viongozi wanatuhujumu na makombe yote mnayo. Ndo shida hii mechi. Kwa ni mechi kubwa ambayo haina namna yoyote ile, lazima ichezwe. Lakini kuna watu kidogo nimepita pita mtandaoni naona wanaona kama mechi imeisha, Yanga ameshashinda. Niwakumbushe. Moja ya mechi ambayo Simba alishafungwa magoli mengi sana na Yanga kabla mechi haijaanza ni mechi ya 3-3. Yaani watoto walikuwa wanajua bana mechi taa, hao wakipona, yaani hao wakipona hao watoto kipindi kile walikuwa bado wadogo wadogo wale akina Mkude, akina Ndemla wale, akina William Lucian Gallas kipindi kile, akina Seseme, akina Christopher ule dogo, Edo, walikuwa bado madogo sana. Kwa hiyo ikaonekana hawa bana hamna 6-8. Mechi ilisha 3-3.
Baada ya time Yanga anaongoza bao 3.
Sasa ile ilikuwa ni mbovu zaidi kuliko Simba hii, ambao mimi huo ubovu kuniambia uko wapi siuoni mpaka sasa hivi. Sijui kama unanielewa.
Kwamba wewe uamini kama Simba ni mbovu.
Haiwezekani Simba ikawa mbovu. Yaani kama Simba ni mbovu, hii ligi ni mbovu zaidi. Haiwezekani mtu ambaye kwenye pointi zile za Simba na alama alizokuwa nazo na nafasi alizoshika zile ambazo kama akishinda zote bado ana maintain nafasi ya pili, alafu akawa mbovu. That means kushuka chini mpaka wa mwisho, hiyo kuna timu tena humo?
Hakuna.
Hamna, haiwezekani. Yaani sisi tunachoamini ni kwamba mtu asipokuwa namba moja yeye mbovu. Sasa namba moja iko moja, ndio maana inaitwa moja. Hamwezi kushika wote namba moja.
Labda
Hata mkitai itaangaliwa hata herufi tu, ukaanza na A basi aanze yeye. Kwa hamwezi kutai namba moja, mtatai point. Lakini hamwezi kutai kusimama pale kwa na namba moja na namba mbili. Kwa hiyo wewe kutokuwa namba moja haimaanishi wewe mbovu.
lakini watu wanaifananisha Simba kwa Simba. Yaani wakitazama Simba yao na wakitazama na Simba iliyopita wanaona hapana, Simba hii mbovu zaidi kuliko Simba iliyowahi kupita.
Ubora huwezi kukaa miaka yote. Yaani huo ubora kukaa miaka yote haiwezekani. Kwa sababu wale unaocheza nao na wenyewe hawabaki vile vile, kila siku wana improve. Sijui umeelewa. Simba ile iliyokuwa bora, Yanga walishafungwa kabla ya mechi ya Simba na Yanga bwana, akasema kwa Yanga hii ya kina Molinga hii, tunawapiga nyingi sana hii.
Zawadi Mauya.
Mechi iliisha bila bila pale. Mpira unaanza kama unakumbuka, Ajibu anautoa nje. Man of the match Beno Kakolanya kipa wa Yanga kipindi kile. Ile Yanga walienda washafungwa kwenye mechi. Lakini iliisha bila bila. Nimekukumbusha ile iliisha 3-3. Hakukuwa na mbabe baina yao. Kuna mechi hapa ilikuja ilionekana Yanga anafungwa akashinda 1-0 goli la Zawadi Mauya. Kuna mechi ilionekana Yanga kidogo ana timu lakini sio kivile, walishinda 1-0 Morrison. Kwa hii mechi watu wasiimalize kwa sababu tu Simba yuko nafasi ya tatu. Hakuna, Simba na Yanga haina nafasi. Haina. Kipindi ambacho Simba hata akisare anashuka daraja ile mwaka 88 anakutana na Yanga ambao wanaongoza ligi. Walishinda Simba. Achana hizo story waliachiwa, sijui hizo ni story kwenye by records Simba walishinda. Waliachiwa, sisi hatukuwepo. Tunachojua ni kwamba Simba alifanya nini? Simba alishinda. Na Simba ndo alikuwa anatafuta ushindi, sio sare. Akisare anashuka daraja. Simba alishinda. Katika msimu ambao Tukuyu Stars ndo mabingwa mwaka 86, mwaka 87 wanatetea kombe lao. Mechi ya mwisho wao ni wazuri kuliko Simba. Yaani Simba timu mguu hata robo. Simba anatakiwa ile mechi ashinde. Kama ni sare basi iwe 5-5. La sivyo anashuka daraja mwaka 87 hiyo. Na wakumbusha watu kidogo. Mechi ilisha 5-5. Sokoine 5-5 kama vile ilivyotakiwa hiyo hivyo ndio ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna mechi ndogo ambayo inahusisha mechi ya Simba na Yanga. Hata mashabiki tu wakiamua kuvaa jezi hao wa Simba wa Yanga, hiyo mechi ni ngumu. Hata sisi waandishi wa habari kwamba bana wale ambao ni mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku tuvae jezi tucheze, hiyo mechi kweli. Alimradi tu kuna moja inaitwa Yanga nyingine Simba. Hata wazee, wewe tafuta wazee kabisa wavalishe jezi za Simba na Yanga wacheze mechi, hiyo mechi kweli. Kwa hiyo mechi haijawahi kuwa ndogo kwa sababu yoyote ya aina yoyote. Na hakuna mtu anafungwa kabla ya mechi. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana na wengi tukashuhudia surprise nyingine.
Simba anaingia kwenye mchezo akiwa na kumbukumbu ya kufungwa bao 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lakini pia matokeo yake ya michezo ya miwili nyuma haikuwa mizuri, katolewa kwenye kombe la CRDB, lakini pia ameenda kutoa sare kwenye NBC. Hii inazidi kuwatia unyong'onyo mpaka kiasi cha kwamba mashabiki wengine wa Simba kuona sisi bwana sasa uwanjani tunaenda kufanya nini?
Hakuna reference ya Simba na Yanga ya mechi nyingine ambayo si baina yao. Kwa tubaki na ile ya mechi ya goli 5 ile ya tarehe 5 ile ya raundi ya kwanza. Simba alijaa kwenye mfumo. Yaani Yanga walitengeneza mfumo wao kwamba Simba akija hivi sisi tutacheza hivi. Na Simba wakaja hivyo kweli.